Ninaposema stop boxing play. Kuna tatizo lolote? Shake hands.
Second out of the ring.
Ambapo leo hii mapambano mbalimbali yanatandikwa kwa kishindo, na hapo unapoona ni bondia Said, ni bondia Richard Chopa dhidi ya Rashid Said, ambapo wote wawili wakijaribu kuoneshana kile ambacho kinahitajika, wakianza kwa taratibu, kiangalia kama muona kama ameanza vizuri sana Richard Said, akienda kwa chini, anaonyesha kwamba mwili wake unanyumbulika, lakini acha tuone vile ambavyo itakuwa yakiendelea.
Round ya kwanza.
Lakini vile vile Richard Chopa naye akijaribu kwenda, itakuwa ni moja kati pengine ya pambano zuri sana. Naona combination, naona vile vile kama kutafutana au kwa sababu pumzi iko vizuri. Haya, kienda naye tena, kiendelea kumtafuta, kiendelea kutafutana, tafuta body punch za kwenda, lakini bado kisema bwana, hebu ngoja tuendelee kutafutana. Hapa ni Richard Chopa dhidi ya Rashid Said. Unaona kwa asilimia kubwa sana, hujaona waendelea kusomana, wanapimana. Je, hii kiendelea kumpiga combinations za kutosha, akijaribu kufanya follow up, lakini bado jaribu kuendelea kutafutana kwenye round hii hapa ya kwanza na kuendelea kusomana vizuri. Left hand nzuri sana ambayo ilipigwa kwenye huku, akiendelea kumtafuta zaidi na zaidi. Jab zinaendelea kutolewa, bondia wote wawili wana umakini wa kutosha kiukweli, utulivu upo, kila mmoja anajaribu kutimiza kile ambacho kinahitajika, na combinations za kutosha, akimshambulia kwa kasi zaidi, anaenda naye na anamtafuta, lakini bado.
Oh, wow.
Haya, naye anatafuta, anajaribu kwenda naye kuanzia chini, anamchambua kwenda juu, lakini bado mwambia twende kidogo. Jeni mudu bado, overhand nzuri kupitia right hand yake tena hiyo, anamtafuta. Round ya kwanza ikiwa imekamilika, Rashid Said pamoja na Richard Chopa.
Round ya kwanza imemalizika kati ya Richard Chopa kutoka red corner
Rashid Said pamoja na kimo chake, ukimwangalia kuna wakati anajaribu kuingia zaidi, lakini Richard Chopa na yeye kuna wakati nimemwona ni mzuri zaidi kwenye kufuatilia kile ambacho alikianzisha.
dhidi ya Rashid Said, blue corner. Tukiwa tunajiwa nguvu na PK Powers, Worldwide Powers, Creative B, Marcel Winso
Kama akirusha punch ya kwanza utaiona ya pili imefuata. Wewe kwako binafsi kitu gani ambacho umekiona kama hapa ilikuwa ni vuta ni kuvute kwenye eneo kama hili ukitazama
imeshirikiana vyema kabisa tamasha hili ama burudani hii ya tamasha la Vitasa siku hii ya leo tarehe 26 Julai tarehe
Yani kitu nilichokiona ni kwamba
Richard?
hii.
kule kujiamini hamna. Raundi ya kwanza alikuwa anacheza kwa uoga sana, kwa kushambulia alikuwa mzito sana. Kwa hiyo kama atakuwa kona yake imeona huo udhaifu, lazima watakuwa wamemwambia kwamba achangamke, lakini pia vile alivyofanya dakika moja ni kama sekunde kadhaa kumshambulia vile mpinzani wake, kuna namna fulani alilose control nani Rashidi Saidi.
Round ya pili.
Haya, Rashid Said pia ameingia, akiwa anaingia kama hivyo, anajaribu kukakamaa na kurusha ile punch yake ikiwa na nguvu zote, lakini bado huyo hapo pia Richard Chopa. Huyo Richard Chopa ndio mwenye bukta yake nyeupe, Rashid Said huyo mwenye bukta yake ambayo ni nyeusi na gold gold hivi, rangi ya dhahabu. Haya, akijaribu kuendelea kumpa wakati mgumu, anaenda naye, lakini vile amejaribu pia Richard Chopa kwenda naye vizuri sana, akiendelea kufanya follow up ya punch zake, lakini Chopa anafanya nini?
Wow.
Anaendelea naye kumweka kwenye kona, ametoka hapo. Rashid Said ametoka kwenye mtego wa Chopa.
Mi nafikiri kosa analolifanya Richard Chopa ni kuinama.
Anaendelea Rashid Said kuendelea kumuonesha kwamba mimi nimekuja hapa kufanya kazi, nitakufuata popote ulipo na nitaendelea kurusha punch zangu, angalia. Lakini vile vile Rashid Said na yeye pia amebadilika, amerudi naye, anaenda naye. Rashid Said naye anaenda naye, anamwambia bwana, hebu anzia kwenye mbavu huko vipi? Lakini bado mambo yamekuwa si mazuri sana. Ameendelea akipeleka combinations za kutosha, left hand, right hand zote ambazo unaziona zikitoka kwa upande wa Rashid Said, lakini vile vile jab ya Chopa. Hii ni vita ya Rashid Chopa dhidi ya Rashid Said. Haya, anajaribu kutafuta tumbo, lakini bado Rashid Said pia anaendelea naye. Huyo hapo wanaenda naye, ni mwendo wa kubadilishana makonde. Chopa pia akipiga overhand za kutosha, hiyo hapo, lakini safari hii haijaenda vizuri sana. Anaenda nayo tena na right hand yake ambayo anajaribu kwenda na kama na huku anaitafuta pia mbavu. Left hand pia kwa upande wa Rashid Said anaenda naye. Richard Chopa ni kama mpandisha gadi yake akijaribu kumpima kwamba je, zinaweza zikawa na madhara ama la. Huyo hapo ameenda nayo pia na right hand kwa upande wa Rashid Chopa. Hiyo hapo hapa katika mbali, lakini haikukaa vizuri vizuri. Ameenda nayo tena Chopa anaendelea kumweka karibu na kujihitaji kumweka kwenye target, lakini bado mambo hajaenda vile ambavyo anahitaji. Anamtafuta eneo la kichwa zaidi, anazipeleka, anazitupa. Hey, namuona Rashid Said kwa asilimia kubwa
Raundi ya pili imemalizika ya Richard
Naam.
punch ambazo ana land ni kujaribu kuitolea mbali kama overhand, lakini pia kwa upande wa Richard Chopa
Rashid blue corner.
Ndio.
ni kama anajipa wakati mgumu yeye mwenyewe kwenye hili pambano kutokana na kimo na kutokana na kimo chake na namna ambavyo amekuwa akicheza.
Nilisema hicho kitu mwanzo.
Anatamani kupigana zaidi, na nahisi huu ni mchezo wa Rashid Said ambaye anapenda pia mchezo wa mapigano,
Yeah.
Kutokea kule Arusha.
Naam, yani ni ndo kitu ambacho mwanzo nilikuwa najaribu kusema kwamba Richard ni mrefu kidogo kwa Rashid. Kwa hiyo inabidi yeye acheze kwa yani ampe distance kidogo ili aweze kucheza vizuri, aweze kucheza, yani aweze kutoa mikono yake kwa ufasaha.
kwamba akididimia kidogo kwa balance yake inakuwa nzuri, hata ambapo anakuwa anarusha punch zake zinakuwa zina power kama hivyo. Angalia namna alivyoanza, napenda anavyotengeneza angle pia Rashid Said.
Nani nilokuwa namzungumzia ni huyu Richard, anainama.
Uko unamzungumzia Richard Chopa pia kwamba ni yeye anainama ingawa yeye ni mrefu.
Ya, ni mrefu kidogo kwa Rashid.
Haya, kiendelea tafuta Rashid Said ana footwork pia nzuri sana kwa kile ambacho anakifanya, inaweza ikampa manufaa kadiri ya muda unavyozidi kwenda, lakini si rahisi kwa kuweza kumkamata Richard Chopa ambaye na yeye kwenye raundi hii ya tatu ni kama amepata utulivu wa namna fulani. Angalia hiyo hapo overhand ambayo imeenda, anajaribu kwenda naye Rashid Said, lakini bado wote wawili miili imeiva, utayari kwa asilimia kubwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Hiyo jabu ambayo imeenda moja kwa moja anaondoka nayo Rashid. Richard anaendelea kumtafuta zaidi, anaenda naye kumpeleka, lakini pia inabidi akae kwenye gari arudi kwenye uimara wake ili aanze hesabu upya. Haya, mchezo wa masumbu ni mchezo wa akili. Sawa, nguvu zipo, lakini akili ni moja kati ya kitu au silaha muhimu. Ring IQ inabidi uwe nayo kwa asilimia kubwa sana, kumsoma mpinzani wako, kuyasoma matukio na kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Na hapa naona Richard anaendelea, Rashid Said na yeye endelea, ni kama kasi imepungua kwa wote wawili, huoni ile kasi yao. Amekuwa na uimara.
Hiyo ndo nasema faida ya mazoezi ya miguu, ufiti. Pale kama uko fiti huwezi kunyanyuka.
Ilikuwa lakini kwa sijaona kama alikutana na punch ambayo ilimpeleka vile au ilikuwa ni kitu gani, tutaangalia kwa hapo baadaye.
Lakini kama kweli unakutana na clean punch yenyewe ni ngumu wakati mwingine kujizuia vile.
Ni ngumu sana.
Mwangalia Rashid Said anaendelea kutafuta eneo la sura. Namna ambavyo wanacheza unaweza kusema mabondia wengi ambao umewaona ni kama wampitia amacha, kwamba mnafundishwa kwamba eneo sahihi la kupiga ni eneo la uso.
Na
Yaani hauwaoni wengi wakiwa wanatafuta body punch. Wengi unaona wapo kwenye eneo la kutafuta la sura tu peke yake.
la sura tu.
Angalia hapo Richard naye pia anaendelea kumpelekea moto wa kwenda mbele, anampeleka moto, anampelekea ana land punch zake, lakini je, zina nguvu za kuweza kumwangusha Rashid Said au ni kitu gani ambacho kitatokea? Na round yenyewe inakamilika akiwa anashambuliwa Rashid Said.
Raundi ya tatu imemalizika
Nini ambacho kimetokea hapo?
Kwa kama unashambulia afu ngumi zinafika kwenye gadi inakuwa ni kazi bure, lakini kama unapiga ngumi zinakuwa unaona kama hapo, unaona hizi ngumi nyingi anapiga zilikuwa zinapita, zingine zinapita juu, nyingine zinapita pembeni, nyingine kwenye gadi.
ya Rashid Said.
Kwa hiyo zilizofika kwenye target ni chache, hata nne nafikiri hazifiki. Kwa hiyo inabidi aangalie, ni vizuri anavyofanya kushambulia, lakini angalia anaposhambulia, anashambulia anapiga sehemu gani, tofauti na hivi anavyopiga tu moja kwa moja, angalie wapi anapiga. Umechoka bodi lakini akili yako iko sawa. Kuna namna ya kufanya unakuwa una avoid ile mitihani mingine ambayo yani si ya lazima sana. Mfano kuweka gadi, unajua kabisa huyu anataka kupiga combination zake, na maana naika gadi au natoka kidogo. Ukivuta kidogo kwa sababu yeye ni mrefu, akijivuta nyuma kidogo, huyu combination zake au ngumi zake zote zinakuwa zinaishia hewani, hazifiki kwenye bodi.
Hii ni round ya nne. Round ya nne itaenda namna gani hasa baina ya mabondia hawa wawili, Richard Chopa dhidi ya Rashid Said? Endelea kuwa shuhuda hapo ulipo, lakini kumbuka kwamba leo ni siku kubwa ya masumbwe, siku ya kipekee ambayo kwa ujumla wake mapambano ni mengi zaidi. Ndio kwanza tunaanza leo, tuko nawe hapa kwa muda mwingi tukifurahia sayansi tamu ya mchezo wa masumbwi, tukifurahia kwa pamoja wanamichezo wetu wakionyesha makali yale ambayo yanahitajika. Hapa ni Richard Chopa huyo ambaye unamuona mwenye bukta yake nyeupe, pamoja na Rashid Said huyo mwenye bukta ya gold ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye kona yake hiyo ya blue na anajaribu kupeleka Richard Chopa, pengine anataka kumpa wakati mzito pa sana pale, lakini je, atatimiza? Gadi iko juu, lakini bado ametoa gadi yake, anaendelea nayo, na Richard Said ni kama anaendelea kuwa kwenye matatizo, na referee anasema hapana, mbona kama ulisukuma nini ile taulo limerushwa.
Taulo imerushwa taulo.
Oh, nini tena? Au ni kitu gani tena? Manake taulo limerushwa kwenye kona ya Rashid Said na kusema huyu Richard Chopa mbona kama mkubwa zaidi yetu ametuzidi. Pambano limekamilika. Kona ya Rashid Said ilirusha taulo. Tulikubaliana hakuna kurusha taulo. Imekuwaje ligi?
Nafikiri second wake amesema kwamba Richard upepo umekata. Sasa sijajua upepo umekata kwa namna gani, kwa sababu tunamuona bado ana uhai.
Lakini kama vile na kama hajapendezwa, naomba bwana, vipi? Mbona mimi kama nilikuwa niko sawa sawa?
Nafikiri labda sijajua, labda huwezi jua naye mwalimu aliona nini, kwa sababu second anasimama kama kocha. Kwa hiyo siwezi jua kaona kitu gani kwa mchezaji wake mpaka akaamua kutupa.
Haya, taulo limerushwa kwa pambano hili, ikiwa ni pambano la kwanza kabisa ambao tunashuhudia matokeo yake, wala wasumbui majaji.
Kona ya blue imeresign kwa kutupa taulo, ikimaanisha pambano hili mshindi ni TKO kutokea red corner, Richard